Kwa kawaida utu wa mtu unaweza kudhihirika na kujulikana kwa sababu ya kile ambacho amekiishi. Katika maisha yetu ya kawaida tuna mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na ni lazima uishi sasa, lakini pia uishi kizazi kijacho. Hakuna kitu kibaya kama kuishi leo au kuishi sasa na usiishi kesho katika maisha ya kawaida. Na ndiyo maana katika nukuu ya neno ambalo nimelipenda sana lile la Mithali, anaposema kwa maana kila kitu kilichowekwa na Mungu kinadumu milele, hakitapunguziwa kitu. Swali langu ni kwamba vipi kuhusiana na mipango yako ya muda mrefu katika maisha ya kwako? Unaishi maisha ya urithi, maisha ya kuacha legacy? Biblia anasema mtu mwenye hekima huwaachia wana wa wana urithi. Na mimi ningependa kusema kama kuna maisha ambayo ni maisha ya kutokujali, maisha ya kawaida ya kupuuzia mambo, ni pale ambako unakuwa na mipango ya muda mfupi na hauwezi kuhangaika sana, kwa sababu si binadamu wa aina ya kuishi katika baraka za kivizazi. Lakini pia katika takwimu zinaonyesha waziwazi katika maisha yetu kwa wakati huu ambao tunaishi leo, tunaendelea kupoteza sana ile neema ya vitu vya kudumu ambavyo tunazungumza juu ya legacy, kuacha urithi na kurithiwa. Hata kuacha mtu ambaye anaweza kusema role model wangu ni fulani. Hata kuacha mtu ambaye anaweza akaona kama kuna mtu alimtangulia kuishi duniani, hata mtoto wako wa kuzaa tu. Lakini shida ambayo ninaiona leo na ambayo kwa kweli katika ulimwengu unaoendelea Afrika, hili ni tatizo kubwa sana, mipango ya muda mrefu katika maisha ya kwako. Na asubuhi ya leo ningependa tu labda ujiulize, hivi mimi mipango yangu ya muda mrefu ni ipi? Ni mipango ipi ya muda mrefu ambayo umeipanga kwenye maisha ya kwako? Lakini pia uweze kukumbuka ya kwamba unaishi kwenye mipango ya muda mrefu ya waliokutangulia. Ndio maana unaishi kabisa. Watu ambao waliangalia mambo ya muda mfupi, wakati mwingine wametengeneza matatizo makubwa kwa wale ambao waliwafuata. Angalieni zile nchi ambazo wakati wa kupigania uhuru, kama rais alikuwa dikteta wa nchi ile na pengine aliangalia mambo yake tu, mpaka leo hizo nchi hazijawa na amani na kimsingi hazijaweza kutawalika, wala watu wenyeji wa nchi hiyo hawana amani katika nchi hiyo. Wale ambao waliweka misingi ya nchi, kama waliweka katika mipango yao ya muda mfupi, wakivuna dhahabu, wakivuna hazina za nchi, wakijirundikia wao mali na familia zao. Hizo nchi zina majeraha na damu hata ninapoongea hapa leo. Na ninyi mnazifahamu baadhi ya nchi chache za Afrika ikiwepo Kongo, ambayo mpaka sasa haijaweza kuwa na amani ya kudumu baadhi ya maeneo ya nchi. Lakini pia miundombinu ya ndani kama barabara na vitu vingine still ni shida. Lakini kile ambacho nataka kusema asubuhi ya leo, hatuwezi kuzungumza katika upana wa nchi kwa sababu sio president wa nchi. Lakini hata katika uchache ule wa familia ambayo tunaishi, familia zetu tunazoishi leo. Leo tuna master's degree, tuna PhD, wengine ni maprofesa, tumesoma, tumeendelea, tuna ulimwengu uliokuwa connected kwa internet. Tunaweza kuwasiliana hata hapa ninapoongea hapa, naongea na dunia nzima, mataifa zaidi ya 152 ninayowahudumia dunia nzima kila mara. Na hata ninapoongea hapa naongea na watu wako China, wako Dubai, wako Marekani. Hivyo dunia imefikia hapa. Lakini still kwa mambo ya kudumu bado yanazidi kuisha, kwa maana Wale ndugu zetu au babu zetu ambao walitutangulia hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika. Hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika, lakini wameweza kushikilia vitu vikadumu mpaka leo. Ndio yale mashamba mazuri ya urithi uko Mbeya, uko Rungwe, nchi nzuri kama Rungwe, uko Rungwe, uko Kilimanjaro, uko Arusha, uko Singida, uko Iringa, uko Bukoba. Utaona majeneza na yakipakiwa kutoka Dar es Salaam, watu wanapofariki yanaenda kwenye mashamba ya familia. Ni babu wa babu wa babu, hata vizazi viwili, vizazi vitatu vilivyopita au vizazi vinne vilivyopita. Huyo mtu alifikiri juu ya kizazi kinachokuja kwa vizazi vitatu. Mpaka wewe ni mjukuu, wengine ni vitukuu, bado mna mashamba ya kurithi. Lakini angalia kijana anayemaliza master's degree leo chuo kikuu, tena master's degree ya uchumi. Akinunua kiwanja leo, akikikatia hati, kesho amekipeleka benki. Lakini pia huyo mtu ambaye ana master's degree ya uchumi leo, vitu vyake vingi ameshaviuza. Yaani amekuwa na vitu siku mbili tatu ameuza. Alikuwa na kiwanja Kimara ameshauza. Alikuwa na kiwanja Kibaha ameshauza. Alikuwa na shamba huko sijui Mkuranga ameshauza. Yaani hivyo unajiuliza, wale wababu waliokuwa hawajui kusoma wala kuandika waliwezaje kuhifadhi vitu mpaka vizazi vinne vimekuja kurithi? Na sasa hivi mpaka inafika mahali unaambiwa shamba la urithi aliuzwi. Yaani hivyo. Na wababu wengine hata waliapiza mashamba. Lakini kama hawajaapiza mashamba na yalivyo mahali pazuri, yaani hii aina ya binadamu inayoishi leo ingeenda kupiga mnada au kupeleka huko bondi za benki. Hivyo ni vitu gani ambavyo umeviweka vya kwako vya muda mrefu? Manake hauwezi kuishi tu kwa muda mfupi ule ambao unauangalia saa hizo unapoziangalia. Lazima uangalie kizazi kijacho katika maisha ya kwako, na hii itakuongezea discipline ya kuishi. Ukiona mtu ambaye anaishi bila discipline, ni mtu ambaye hana mpango wa muda mrefu, ana mpango wa saa hiyo tu. Na mimi nimeona watu wengi akija akiwa anahitaji kitu kwako, anakuja na discipline, kwa sababu yeye ni mtu wa muda mfupi. Yaani ana mawazo marefu sawa sawa na pua yake. Hapo pua inapoishia ndio hapo maono yake yanapoishia. Na hata mahusiano ni kwa sababu yeye kwake ni mambo ya muda mfupi, ya saa hizo tu. Lakini nataka nikwambie, kama ni mtu ambaye ana mipango ya muda mrefu, ana discipline, wala hahitaji kukaa. Yaani ana discipline. Mtu mwenye mpango wa muda mrefu ana discipline. Unaweza ukamkosea wewe kabisa, alafu akakuomba radhi, nisamehe. Manake ana mahali anakupatazamia na anapopaangalia kwenda. Lakini wewe utakuwa ni mtu ambaye hutakuwa na discipline, nidhamu, kama hauna mpango wa muda mrefu. Ni maombi yangu Mungu akupe neema. Watu wanasema mchungaji, mimi nafanya biashara lakini siwezi kudumu kwenye biashara. Huwezi kudumu kwenye mahusiano, huwezi kudumu kwenye ndoa, huwezi kudumu kwenye siasa, huwezi kudumu kwenye taaluma, huwezi kudumu kwenye karama, kwenye kipawa, huwezi kudumu. Na watu, na tatizo la kudumu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Kuna watu unawatazama leo alikuwa hivi, kesho ukimtazama tena hayupo. Hata unajiuliza hivi ni kwa nini? Na wewe mwenyewe unajiuliza hivi ni kwa nini? Lakini huko kote nimezungumza. Basi wengine ananiambia mchungaji, hata nikipata pesa haikai mkononi. Yaani huko kote kwa mashamba umeenda mbali, hata hela yangu ya mshahara haidumu, haikai. Ni kama inalaana ile iliyoambiwa hata mwapokea mishahara mwaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa nini? Hakuna kitu cha kudumu. Wapendwa, si kitu cha kawaida ninachokiona leo katika ulimwengu uliopea kwa sayansi na elimu na teknolojia, alafu tunashindwa kulinganishwa na kizazi cha watu waliopita mbele yetu ambao hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika, lakini wameweka vitu vikadumu na vikawepo na vina msaada mpaka kesho katika maisha yetu. Waliotutangulia ikiwa waliweka vitu vikadumu, Ni maombi yangu asubuhi ya leo, pamoja na changamoto zote ambazo unazifikiri kwamba unazipitia, lakini ni maombi yangu uwe na mpango wa muda mrefu kwenye maisha ya kwako. Nisikie wachache wakisema amina. Yaani hebu tu mwaka huu unapoisha, mwezi wa 11 tunaanza mafungo ya kuombea 2025. Ninakuomba tafadhali, hata kama ulikuwa ni mtu ambaye unaishi leo, hebu jitahidi uanze kuishi kesho. Tafadhali, hebu anza kutengeneza mpango wako wa muda mrefu. Niambie tu, kijukuu chako na kitukuu huko mbele ya safari kinategemea nini, umekiwekea nini kwenye maisha ya kwako? Hata siku moja usiishi maisha ya mimi, I, me and myself. Yaani maisha ya kwangu mimi basi. Na hakuna kitu kibaya kama ubinafsi duniani. Ubinafsi unapunguza uwezo wa kuishi. Unaishi kwa sababu gani? Ubinafsi unaua, ubinafsi unafisha, ubinafsi unakatiza maisha ya watu. Mungu akupe neema na Mungu akusaidie. Hebu jitahidi kadiri iwezekanavyo tangu sasa uanze kupanga mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mtu aliyekamilika ni yule anayeishi muda mfupi na ni yule anayeishi pia muda mrefu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna vitu vyako vya muda mrefu, mojawapo acha nikukumbushe tu, ni lile shamba. Sijui eti ile shamba lako liko wapi? Mkuranga, Kibaha. Hujaenda huu mwaka wa 5, hata mpaka yake hujui tena. Basi hiyo ndio nakuaga na hiyo habari. Sijui nakumbuka ile shamba lako hivi fulani. Wengine Morogoro, wengine mna mashamba si wapi, si wapi, Chalinze si wapi. Hujaenda mwaka wa 7 na hata mpaka haujui, na hicho ndio kitu cha kudumu ulichonacho.